Huenda ikawa ina ukweli, kama haina ukweli wewe pia unaweza kuzungumza na mimi kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Shout out kibao pia kwa kwamba unafuatilia TV hii hapa pendwa kabisa, lakini pia unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi. Believe me, siko peke yangu hapa ndani, mimi naamini niko na wewe hapo sasa hivi, so make sure that unazungumza na mimi kupitia TV yako hii hapa sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe wako hapo down, twende sawa juu ya jambo ambalo amelifanya dada yetu anaitwa Tanasha Donna. Maisha yako na vitu vingi sana. Kama unahitaji kupunguza stress zako, pia ni vizuri ukawa na TV yako hii hapa ya Hot Chamber kupata habari tofauti tofauti za hapa na pale, ukiwa umerelax, umepumzika zako home ama press yako yoyote ambapo utakuwa umechill sasa hivi. So ukiwa na kinywaji chako, unakula msosi wako, maybe umelala umechill, lakini unakuwa unatizama TV yako hii hapa, siku inakuwa inaisha na inamalizika poa tu. Kwenye maisha wanasema fanya yote, usisahau kumwagilia moyo, hivyo yani. Tanasha bwana ametufanyia hili jambo so case, lakini kuna video clip ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake Instagram pale, inawezekana umekutana nazo afu kuona kama kuna mashabiki wanasema kwa nini usirudi kwa Chibu? Maana hili ndo neno ambalo limejaa pale, naweza kusema limejaa au limetanda watu wanasema hebu rudi kwa Chibu bwana. Hivi Chibu na Tanasha bwana akirudiana, nafikiri siku hiyo mbengo zitakwenda kufunguka siku hiyo. Sasa bwana Tanasha ameposti hii video amelala, na ameposti pia akiwa anaonyesha godoro, kitanda chake pale, kwa maana ya kwamba kitanda ni kikubwa, so amelala peke yake. Na ameweza kuelezea hali ambayo inamuonyesha huko kwenye situation fulani ya upweke sana. Sasa miongoni mwa hii tabia ambayo nimesema nitakusimulia, utaniambia kama ina match au hai match. Ni kwamba wanawake wengi ambao wamezaa na Diamond Platnumz hawana tabia sana ya kuwa na mahusiano mengine wakawa nayo proud. Sijui unanielewa? Yaani iko hivi. Maybe nije kwa story, nije kwa ushahidi au vipi, kwa vivid example. Yaani ni hivi. Wanawake wote ambao wamezaa na Chibu huaga wakishaachana na Chibu, yani wanakuaga proud sana wanapokuwa na Diamond Platnumz, wanapost sana mahusiano yao na vitu kama hizo hapo. Lakini inapokuja swala wameshaachana, huwa wanakuwa single muda mwingi. Kuna mtaalamu mmoja wa saikolojia alielezea kwamba hii maana yake ni kwamba mwanamke anapoachana na mwanaume ambaye unaona alikuwa anapost sana mahusiano yake, zeni akaachana naye akawa hayuko proud na mahusiano yake mengine, au anakuwa anaelezea mara nyingi kwamba yeye yuko single, ina maana anahisi kuna time anaweza akarudiana na yule mwanaume ambaye ameachana naye. Sijui unaelewa. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yuko single. Kwa hiyo wanawake zake hawa kina Zari, Zari sasa hivi ndo amekuwa amewasha moto. Yaani yeye I don't care kabisa. Unajua yani yeye ndo amekuwa Mr. I don't care. Hivyo. Yani hivyo ameamua kufanya anachokifanya. Hajali chochote. Amesubiri, amechoka bwana. We Chibu, mbona una date bwana? Zari pia amekuwa muda mrefu kidogo alikuwa anavumilia, lakini akaona hapana, age inaenda hii. Huyu Chibu arudi wala nini. Lakini Tanasha bado age inaruhusu bwana. Asa hata ukizingatia hata Hamisa pia, since amezaa na Chibu hakuwahi kuwa na mahusiano ambayo akawa anayasifia kwamba mimi na date na fulani au what. Ukirudi kwa Tanasha pia imekuwa hivyo hivyo. Amekuwa ni mtu wa kusema niko single, niko single. Anaweza akawa akasifu kwamba niko kwenye mahusiano wiki tu akazima. Kama sasa hivi muda mrefu anasemaga yeye yuko single. Kwa hiyo utaona hilo jambo kwamba kuna namna huaga, sijui maybe wanajifunza kitu mahusiano ambayo wanakuwa wamepitia huku nyuma, kwa anaona hebu kwanza hizi mambo hizi tutulie bwana, inawezekana tukarudiana, lakini kuna umuhimu wa wao kumove on. That's why leo alivyoposti hii video clip wa Tanasha akionyesha kitanda na nini na akionyesha upweke kuwa peke yake kitandani, imegusa mioyo ya watu wengi sana kwamba da, kwa nini inafikia hivi, lakini hebu kwa nini usio kwenye mahusiano na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambayo imegusa watu wengi pia, kwa nini na nini, lakini I believe vitu vitaenda sawa tu. Tanasha, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana. Shout out kibao pia kwa kwamba unaitizama Hot Chamber that told you before, pia niandikie ujumbe wako hapo down. Kwa press ni moja tu hii hapa, TV ni hii hapa pia Hot Chamber, kazini wako. Mimi naitwa Samba. I think next time I will be here.